This therefore means, as things stand now, the strike is protected but remains suspended. In other words, there is no strike until 90 days from now. Any person talking about a strike that is still going on is therefore defying the orders of this court.
Jaji Nelson Abuodha amesisitiza uamuzi wake wa Ijumaa iliyopita ya kuwaamuru walimu kurejea shuleni mara moja. Jumatatu vyama vya walimu havikusitisha mgomo na kutaka ufafanuzi wa uamuzi huo. Abuodha ameshikilia kuwa ni sharti walimu wazingatie amri hiyo ya mahakama na kuunda jopo katika kipindi cha siku 30 litakaloandaa mikakati ya mwelekeo wa malipo ya walimu.
Considering the nature of the dispute, parties should be calm, be considerate, and no side should feel more wronged or justified than the other. I chose to ride the path of the Constitution because there I saw a ray of hope for the reconciliation. It is for this reason that I ordered that, among others, that in the interest of the children, the respondents suspend the strike for 90 days.
Hata hivyo, Abuodha ameshikilia kuwa uamuzi wake hautakinzana kwa vyovyote vile na kesi ya rufaa iliyokatwa na TSC kupinga nyongeza ya mishahara ya walimu.
If my advice be sought, let me say that the proceedings in the Court of Appeal deal with only an aspect of my order, but not all of it. I therefore plead with the respondents' official to advise their members to respect the orders of this court, as they will need its protection tomorrow, as they always have.
Vyama vya walimu vilitaka TSC kuiondoa kesi ya rufaa inayopinga nyongeza ya mishahara ya walimu kabla ya kusitisha mgomo wao. Wakati huo huo, wakili wa tume ya kutathmini mishahara ya wafanyikazi wa umma SRC, Feroz Nurji, ameiambia mahakama ya rufaa kuwa uamuzi wa jaji wa mahakama ya viwanda Nduma Nderi ulikiuka sheria, kwani hakuzingatia mawaidha kutoka SRC kujua iwapo pendekezo la TSC la kuongeza mishahara ya walimu kwa asilimia 50 hadi 60 linawiana na mapato ya taifa.
The committee, and we'll come to that later, my lords, my ladies, must consult the SRC so that the argument which the learned judge sought to imply, that the word advice means something that can be accepted or not accepted at the discretion of the receiving party, has no grounding in 259(11).
Mawakili upande wa vyama vya walimu wanaendelea kutetea hatua ya Nduma Nderi.
There were various court orders previously issued that the consultative remuneration meetings were taking place and a resolution on the pay dispute was being undertaken. So the teachers didn't simply walk out into the streets to strike. They had been involved in 26 meetings, and these 26 meetings did not provide a solution.
The petition always seeks the following. 1, declare the strike illegal. 2, issue a court order ordering the teachers back to class. And number 3, if the teachers do not go back to class, commit their elected officials to prison for contempt of court. As we'll be demonstrating, that has been the modus operandi the Teacher Service Commission.
Kesi hiyo itaendelea kusikizwa wiki ijayo. Diana Rose, QTV.